Data kupitia macho yake yale ya kuona. Lakini Mungu hakutaka aishie kuona, alitaka kile alichokiona kwa taswira ya nje akitazame. Mungu alitaka Yeremia atazame zaidi ya picha ya ule tawi la mlozi. Alikuwa anataka atafakari zaidi maana ya kiroho ya ule mti. Na Mungu ndipo anamwambia baada ya kuona Yeremia ametafakari kwa kina, Mungu anakwambia umeona, akamwambia umeona vyema. Kwa Kiebrania ule mlozi unaitwa Shaked, ambalo lile neno linapelekea kupeleka katika neno lingine linaitwa Shakadi. Shaked maana yake ni mlozi, Shakadi maana yake kukesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamuuliza umeona nini Yeremia? Kulipokuwa hakuna mti wowote wa mlozi unaoonekana kidhahiri katika ile eneo. Bali alimuuliza, alikuwa anamwambia nataka utazame kwa kina. Kumbuka walichokuwa wanaongelea kati ya Mungu na Yeremia ilikuwa ni juu ya huduma aliyopewa. Kumbuka tangu mstari wa kwanza anamwambia hivi, wewe sio mtoto mdogo. Wewe sio mtoto mdogo. Kabla sijakuumba, kabla hujazaliwa, mimi nalikujua. Nimekuumba kwa ajili ya wewe kuwa nani? Nabii. Lakini sasa alikuwa hajajua ule unabii wake utakuwa unaendaendaje endaje endaje. Kwa hiyo Mungu akawa anamchukua taratibu, akampa kidokezo. Ile sura ya 9 nitaiweka, sura ya kwanza mstari wa 9, nitayaweka maneno yangu kinywani mwako kwa ajili ya kujenga, kubomoa, kuharibu, kuteketeza, kujenga na kupanda. Lakini bado kachanganyikiwa. Okay, hivi vitu ninavifanyaje fanyaje? Ndio anamwambia unaona nini sasa? Sema naona mti wa mlozi tu. Lozi kwa Kiingereza wanaita almond tree. Almond tree ni aina fulani ya miti inayotoa matunda fulani ambayo yanakamuliwa. Ukienda hapo sokoni, hii almond tree ni matunda kabisa yanauzwa, yanatoa mafuta. Na mafuta yake yanatumika, yana vitamin, yana virutubisho vingi sana kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako unaona nini? Kuna majitu yanaona umasikini, yanaona hayana hela. Ujue unatazama kwa macho. Haleluya. Kwa hiyo mstari huu unasisitiza kuwa haleluya, Mungu alikuwa anataka atazame kwa kina. Mungu alimwambia adumu akikesha kwa ajili ya kutimiza wito wake. Kwa hiyo kuona mlozi ilikuwa ni hatua yake ya kwanza, lakini kutazama ilikuwa ni ile hatua yake ya kuzamia ndani ule mlozi ili aone shakad, aone umuhimu wa kukesha katika kuendea kusudi aliloitiwa. Kuna watu wengi hapo wanataka kuwa watu wakubwa, wanataka kuwa watu wenye waolewe na wanaume wazuri, lakini hawako tayari kukesha, hawako tayari kuomba. Oh, haleluya, nina mafunuo yamejaa briefcase. Sawa, ni hatua ya kwanza. Unayatazamaje hayo mafunuo yako? Haleluya, nabii alisema nitakwenda mpaka Ulaya. Sawa. Nabii huwa anaona mwisho, haoni katikati. Kazi ya katikati ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Alichoona nabii sawa kabisa, na wewe ulikuwa na zamu yako, unatazamaje kile ulichokiona? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, Mfalme Daudi katika Zaburi ya 121 mstari wa kwanza anatazama kwa nia ya matumaini. Zaburi ile inasema hivi: nainua macho yangu naitazama milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Kwa hiyo katika kuona, mtunga Zaburi anaona uwezo wa kuona milima. Milima hii alikuwa anaona hii, ile milima hii, anaona milima, anaona milima, lakini anaenda mbali zaidi pale. Usiishie kuona milima, kuona milima.
Kwa sababu wakati mwingine milima unapoona inaweza kumaanisha hofu, mashaka, wasiwasi, vizuizi, vikwazo, upinzani. Ni nini hiyo? Ni milima. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuona milima kama maadui, hatari ya kukukosesha matumaini. Lakini katika kutazama, mtunga Zaburi anatazama mlima kwa nia ya lengo la kutafuta msaada. Anaona pamoja na kwamba kuna mlima, msaada wake huu katika Bwana. Ukitazama siku zote utaanza kuona suluhisho la tatizo lako. Watu wengi wanaishiaga kuona. Watu wengi hata wakipata maono wanaishiaga tu nimeona na nimejipaka mavi. Sikiliza, sio hapo, kuna zaidi ya hapo. Haleluya. Muulize mwenzako unaona nini wewe? Kuna watu ukimuuliza unaona, wanasema naona magonjwa, naona mimi sijui kama nitakujaga kuwa tajiri. Hivyo ndio chanzo cha vurugu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuona, unaweza ukatazama mazingira kama hivi, ukitazama pale unaona mlima wa Ntiuka pale, unaona mazingira. Lakini kutazama ni kuona mwelekeo unaoleta matumaini ndani yako. Unapokutana na changamoto, sio mwisho. Kwa kifupi, kutazama na kusikiliza ni kutumia akili. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa uzoefu wetu wa kimwili, na ndiyo njia pekee ya kupata hekima ya Mungu, tunapoliingiza lile jambo kwenye kuchakata ili lete matunda mazuri. Faida ya kutazama na kusikiliza, nisikilize hapa ndio penye point tunakaribia kumaliza. Faida ya kutazama na kusikiliza. Utakapokuwa umetazama na kusikiliza, kuna kuongezea juhudi za kiakili. Haleluya. Kutazama na kusikiliza kuna kufanya uwe na uwezo wa kimwili wa kuona na kusikia kwa ajili ya kuchukua faida zilizopo katika kile ulichokitazama kwa maisha yako ya kiroho na kimwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wa sisi watu wa Mungu kubadilisha maisha yetu kuelekea kutafuta ugunduzi sahihi ili tuweze kupokea kile ambacho tunatakiwa. Ndio maana Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza anasema vita vinatoka wapi? Anasema si humo humo. Vita vikubwa havitoki kwenye macho yako, kwenye masikio yako. Vita vyako vinatoka humo, yani ndani ya mioyo yetu. Huko ndiko tunakotukana, huko ndiko kuna mtu mwingine ukiufunua moyo wake ni mbaya. Unaweza kwa nje Bwana asifiwe, haleluya, lakini kwenye moyo huku maneno anayoyasikia, maneno anayoyasema ni paka jinsi hili huku. Ndio maana Paulo, Yohana na Yakobo anasema vita vinatoka humo humo. Mwambie mwenzako humo humo. Mwambie mwenzako humo humo. Ndiko kunakotoka vita. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikiliza mtumishi wa Mungu. Ni vizuri tubadilishe mwelekeo. Tujifundishe si tu kuona bali na kusikiliza. Sio tu, haleluya, haleluya. Sio tu kusikia bali na kusikiliza. Mungu anahitaji kututendea mambo makubwa. Machafuko na magomvi mengi, sababu kuu ni watu kukosa kuona na kutazama, kukosa kusikiliza na kutazama. Mwandishi wa kitabu cha Waraka anasema vita vinatoka wapi? Anasema si humo humo. Haleluya. Mungu anatuagiza tuache kutazama, kuona kwa macho yetu, bali tutazame kwa macho ya rohoni. Tuache kusikia kwa masikio yetu haya vipunga upepo hivi, bali tusikie kwa masikio ya ndani. Sasa leo ninatamani tuombe kama muda utaruhusu. Nataka tuombe mambo machache. Kwanza, ushauri wangu ni kwamba ni wakati sasa wa kila mtu kutafuta kuanza kusikiliza kwa macho ya ndani, kwa masikio ya ndani na kuona kwa macho ya nani? Ya ndani. Kwa sababu miujiza yako yote iko ndani, sio nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake Mungu anataka leo tuanze kubadili kuona kwa Si tu tuishie kuona, bali tuone kwa kutafuta maana ya kile tulichokiona. Usipokee tu picha kama data, bali ukubaliane na ile picha, uingie nayo ndani, uone baraka, usione mateso. Uone Mungu anakupitisha katika hilo kwa maana gani. Yeremia aliona mlozi, lakini Mungu akamwambia tafuta ufunuo wa huo mlozi, maana yake nini? Akamwambia umeona vyema, lakini Mungu analiangalia mchana kutwa neno lake apate kufanyaje? Sio neno unalolisikia huku, sio neno unaloliona hivi, ni lile neno linalosikiliwa ndani, lile neno ulilolishika nje. Watu wengi, kuna watu wamekariri Biblia yote lakini haiwasaidii lolote, kwa sababu wameikariri kwa akili, sio kwa ufahamu wa ndani. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumia masikio yako kusikiliza vizuri katika maamuzi yoyote za kuambiwa changanya na. Sasa maombi yetu tunaomba nini? Haleluya. Jambo la kwanza, tunapaswa maombi yetu yalenge kugeuza uwezo wetu na nia yetu ya utendaji, kutafuta msaada wa Mungu, kutazama na kusikiliza. Tumwambie Mungu, ni wakati sasa wa kunisaidia nisiishie kuona na kusikiliza, bali sasa niende zaidi ya hapo, niweze katika ninachokiona nikitazame na katika ninachokisikia nikisikilize. Kwa sababu huko kwenye kusikiliza na kutazama ndiko kwenye ufunuo wa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaweza kusimama dakika 5. Nataka nikupe tu mwelekeo alafu utaomba mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Zaburi ya 121 mstari wa kwanza na Yeremia 1:11, ambapo msisitizo mkubwa ni kwenye kuongeza utashi wa kiroho wenye uwezo wa kuona. Tunamwomba Mungu atupe macho ya ndani kiroho yenye uwezo wa kutazama, si kuona tu. Na maombi ya mwelekeo, tukimwomba Mungu atusaidie tusiangalie changamoto zinazofananishwa na milima zikatutia hofu zikatutoa. Kuna watu wameshakata tamaa kabisa, walipoona hii vurugu ya juzi wamekata tamaa kabisa, wanawaza kifo, kwa sababu wametazama, wameona mabomu, wameona maiti. Haleluya. Mungu hakusema hamtapita kwenye moto, alisema mtapita kwenye moto hautawateketeza, mtapita kwenye maji hayatakuwagharikisha. Mwenye haki wangu anaishi kwa nini? Kwa imani. Haleluya. Kuna mtu akasema, Bwana yatakayokuwa na yawe tu, kwa sababu ametazama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Jamani, kila mmoja atafute. Mungu atusaidie, kila mmoja awe tu anatazama mambo na anasikiliza mambo yanayoleta faida kwenye maisha yake au kumpa tahadhari. Nilisikia kuna mtu mmoja anasema, yani anaishi namna hii, akifika mahali akisikia ondoka, anaondoka. Akirudi anakuta pale mahali alipokuwa amefika pale, anaambia kuna watu walikuja kukutafuta hapa. Adam Haji anasema alikuwa na kanisa lake kule nani Mogadishu, anaambiwa ondoka. Akiondoka tu anakuta wamechinjwa hapa. Kwa sababu ana nini? Anasikiliza. Watu wengi ni wakina Tomasi hapa, wanataka kuona, nisipoona misumari na mkuki siamini. Muulize mwenzako, wewe ni Tomasi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini ombi la pili, tutaomba neema ya kusikiliza badala ya kusikia tu. Ombi hili litaungwa mkono na Yakobo 1:22. Maana haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, naomba unifuatishe maneno haya. Sema, Baba yangu na Mungu wangu, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu leo umetaka unifundishe umuhimu wa kutazama na kusikiliza. Katika maisha yangu nimetumia macho ya nje kuona mambo bila kuona nyuma ya pazia ya kile ulichonionyesha Kilikuwa kina maana gani? Na nimekuwa kama mtu anayekwenda bila mwelekeo, kwa sababu wewe Mungu huongozi mwanadamu kwa macho ya nje, unamuongoza mwanadamu kwa macho ya ndani na masikio ya ndani. Kwa jina la Yesu, Mungu uniwie radhi, kwa maana sijageuzwa, nimefuatisha namna ya dunia hii na kuacha njia sahihi, njia maalum uliyoiweka ya wewe kuongea na mimi. Kwa jina la Yesu, moyo wangu na uachilia kwako sasa. Nisaidie, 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 nisaidie. Hebu kila mmoja aendelee kuomba pale mwenyewe, mwambie ni vitu gani vinakuzuia hata uwezi tena kuzama ndani, unaishia nje. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ninasogea mbele za kiti chako cha neema. Mungu, ninakuja kwako, ninajuta, ninatubu. Na kwa sababu gani sijageuzwa nia yangu ya ndani, bali ninafuatisha namna ya dunia hii, ninafuatisha namna ya kiburi cha dunia hii, ninafuatisha namna ya maneno ya dunia hii, ninafuatisha namna ya elimu ya dunia hii, nafuatisha namna ya ujinga wa dunia hii, na hata nikaacha njia yako sahihi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja kwako leo na garagara mikononi mwako, na garagara miguuni pako Yesu. Nisamehe, nisamehe, ninajua makosa yangu. Neno lako linasema hivi, kila ajaye kwako hata tahayarika. Mungu wangu, ninakuja kwako, sihitaji kutahayarika, ninahitaji Bwana rehema zako, nahitaji Bwana msaada wako. Nisamehe Bwana, ninahitaji leo unibadilishe kutoka tu Bwana kuona niende kwenye kutazama, kutoka tu Bwana kwenye kusikia niende kwenye kusikiliza. Moyo wangu Bwana umeona vita nyingi na nikakata tamaa, umeona mapito mengi nikachoka kabisa, nimeona hali yangu ya nje ikanikatisha tamaa, lakini kumbe kile ambacho Bwana ninakiona kina ujumbe upande wa pili. Inawezekana ujumbe ongeza bidii, inawezekana ujumbe ongeza mwendo, inawezekana ujumbe omba. Baba, nimeshindwa kwa sababu nimeishia kutazama, changamoto zimenikatisha tamaa. Kama Daudi aliona milima akapoteza matumaini, lakini Mungu ninakuja kwako baada ya kujua, anasema katikati ya milima anatafuta msaada wako Bwana, nami ninakuja kwako nikitafuta msaada wako katika jina la Yesu. Nisaidie, nisaidie Bwana. Fungua masikio yangu ya ndani, fungua macho yangu ya ndani, ili Mungu kile ninachokiona kiwe halisi, ni sauti yako Mungu unayoileta kwenye kwangu katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, ulisema kwenye neno lako, mtu akikosa hekima naombe dua kwa Mungu, yeye awapae watu kwa moyo. Kwa jina la Yesu, ni haki yangu Bwana. Kwa jina la Yesu ninatangaza na kuamuru chochote ambacho kimekuwa kipingamizi cha mimi kusikiliza na kutazama mambo ya rohoni, kwa jina la Yesu ninakiapisha leo, kiachie, achia, achia kwa jina la Yesu. Chochote, iwe ni roho za familia, roho za kichawi, roho za kiganga, mazingira, tabia za kiburi, na chochote kinachoweka pazia kwenye macho yangu kutazama, kwenye masikio yangu kusikiliza, leo kwa jina la Yesu, kwa kuwa nimesamehewa, toka, toka kila pazia, toka kila umbali, toka kwa jina la Yesu. Leo ninayaita macho yangu na masikio yangu ya ndani, njoo, njoo, njoo. Hebu yaite macho yako na masikio yako ya ndani. Karabashedelebe koria masaka ratatabosaka talabadelelesia rimenana mandaraba koriaka. Na yaita macho yangu, macho yangu njoo, masikio yangu njoo, kwa jina la Yesu njoo sasa. Macho yanayonipa tumaini, macho yanayonipa kujua mwelekeo njoo, masikio njoo, kwa jina la Yesu. Masikio ya ndani, hebu yaite, yaite, yaite popote yalipowekwa, popote yalipofikwa. Hayo ndio yatakayokupa kujua nini ufanye na nini usifanye. Kama ni biashara, ufanye ipi, ufanye na nani, ufanye wapi. Njoo kwa jina la Yesu. Karabashana. Wewe chujio la kuchuja, kujua mema na mabaya, ninakuamuru sasa, simama kwenye nafasi yako katika jina la Yesu. Macho yangu Ya ndani njoo, masikio yangu ya ndani njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Rikashana na mandara bokori ya basiki. Sema kwa jina la Yesu. Bwana ninaamini, Bwana nimepokea kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa najifundisha kung'ang'ania jambo mpaka litokee. Kama nikifunga siku 2 au 3 au 4, nikiwa na mambo mawili, nitayang'ang'ania hayo tu mpaka yatokee. Labda ikiwa sauti ya ndani imenisikilizisha kingine, nitatenda kwa kukuheshimu wewe kwa jina la Yesu. Nimebarikiwa, nimepokea, mimi ni mwana wa Mungu. Amen. Mungu akubariki.